Jaji mkuu anayeondoka David Maraga amempokeza rasmi naibu wake Philomena Mwilu uongozi wa idara ya mahakama baada ya kustaafu leo. Maraga amehudumu katika idara hiyo tangu mwaka 2016 huku akisifia utendakazi wake katika idara hiyo. Mwilu atashikilia nafasi hiyo kwa muda wa miezi 6 hadi pale mrithi wa Maraga atakapochukua uongozi huo.
David Kenani Maraga hatimaye amestaafu baada ya kuhudumu kama rais wa mahakama kwa miaka 4.
Which I will highlight in brief.
Kikao maalum cha mahakama kiliandaliwa katika mahakama ya upeo kabla ya jaji huyo kuvuliwa mavazi yake rasmi kama ilivyo ada.
Of the Chief Justice.
Maraga akimpokeza uongozi wa mahakama naibu wake Philomena Mwilu ambaye atashikilia nafasi hiyo kwa miezi 6 hadi pale pengo hilo litakapozibwa. Nambari za gari lake rasmi zikikabidhiwa msajili mkuu wa mahakama.
As I say goodbye to the judiciary after about 18 years of service to the people of Kenya. During this time, I have served first as a judge of the High Court, a judge of the Court of Appeal, and finally as the Chief Justice of the Republic of Kenya. A time has come for me to say goodbye.
Maraga hakusita kuwashutumu viongozi wa kisiasa kwa kujipendelea katika utendaji kazi, huku akiwataka mahakimu wa mahakama kutosita kutoa uamuzi kulingana na haki na sheria katika kesi mbalimbali.
I have heard sometimes politicians say that they are better off because they are elected. I want to tell you that according to our constitutional architecture, they have no better power than what you have. It is the people of Kenya who gave you the judicial authority to exercise it for their own good.
Aidha, Maraga pia amewatahadharisha maafisa wa mahakama dhidi ya kutumika na wanasiasa, hasa wakati huu taifa likijitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka 2022.
I'm sure you live in this country and you have seen the drums of political war being beaten already. My colleagues, if you waver and do the wrong thing, and this country descends into chaos, God will never forgive you.
Kwa upande wake, kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu alisifia uongozi wa Maraga akidai kuwa Maraga aliendeleza uhuru wa mahakama huku akiapa kujenga mafanikio aliyofikia Maraga.
As Chief Justice, your commitment, your vision and leadership accelerated transformation in the judiciary. It deepened independence of the institution, accountability of judges, and transparency across the institution. It increased public confidence in the courts and tribunals and enhanced access to justice for many Kenyans. I shall ensure that we further entrench and build on your legacy and that the judiciary shall forge ahead and continue its journey of transformation.
David Kenani Maraga has exemplified all the great values of the rule of law and constitutionalism that can ever be desired, not only in Kenya, but the entire world.
Maraga atakumbukwa kwa kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais ya mwaka 2017, uamuzi ambao ulianza msururu wa migogoro baina yake na Rais Uhuru Kenyatta. Kustaafu kwa Jaji Mkuu David Maraga kunaanzisha mchakato wa kutafuta atakayejaza pengo lake katika mchakato ambao unatarajiwa kuainisha uongozi wa mahakama. Musa Salah, TV47, Nairobi.